Kwanza kabisa Louis is my brother kabisa yani. Na kwa bahati mbaya sijamuona siku nyingi sana, hivi ndio nishawahi kumuona. Ashawahi kuja hapa, tumeshinda wote hapa, sio siku moja, siku mbili. It was almost one week. Na kwa namna moja ama nyingine, sioni sababu ya kuanza kuzungumza hapa maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine anaweza kumfanya mtu mwingine aonekane mbaya. Yaani kwamba yule mtu ambaye anikubali mimi, yani kwamba bwana mimi ni team Konde Gang, basi amuone kama jamaa ameisha huyu, akipanda kwenye show asimsupport. What's naweza kusema wamsupport tu, achana na hizo zingine ni propaganda. Mimi wamsupport, alafu ukizingatia Louis ndo kwanza anaanza muziki wake. Swala kusema nyimbo ya kwake ndio imesikiza zaidi kuliko ya kwangu haina ubaya. Kwani ina ubaya gani? Kila mtu anaweza kuzungumzia kitu chake. At the end of the day it's a business. Lazima uwe proud na biashara yako, si ndio? Mimi sioni ubaya kwenye hilo. Na halibadilishi chochote. Kama yeye ameona hivyo ni mtazamo wake, kama ameona mimi ninavyoona ni mtazamo wangu pia. Na swala kusema kwamba tulifanya wimbo sio akanifunika na haujatoka, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba siwezi kuzungumza chochote ambacho kumfanya aonekane ni mbaya au niweze kusema aonekane kama hajielewi, ndio that, lakini kuna unajua ukifanya wimbo na msanii ni hatua nyingine, kutoa ni hatua nyingine. Mimi na nyimbo nimefanya na Burna Boy zina 4 years, 3 years if I'm not mistake. Hazijatoka bado. Kila kitu kinaenda kwa program. Kwa sababu nikitaka kuachia album sasa hivi nikuruhusu wewe uachie wimbo wangu, na maana distract na album yangu, si ndio? Kwa hiyo nadhani angevuta tu subira, alafu ana mahusiano mazuri na Chopa. Sijui tatizo lilikuwa ni nini, ndio maana nikasema sitaki nizungumze kitu aonekane mtu mwingine kama hajielewi, lakini at the end of the day supportini na anafanya muziki mzuri, wote tusonge mbele.
Hiyo ya video ambao haujatokea kwenye video milioni 13.
Mimi si sasa ilivyo kama nilivyosema mwanzo kwamba kufanya kazi na msanii ni kitu kingine na kurelease au program zingine kufuata zote vitu vingine. Mimi sijui kama amelipa video milioni 13. Hapana. Na sijawahi kumchaji mtu yote kwenye collab. Licha tu kumchaji, sijawahi kukusanya percent yeyote kutoka kwa msanii yote ambaye nimewahi kushirikiana naye. Hapana, nyimbo zote unazoziona sijawahi kuuliza kwa sababu mimi ninachoamini industry ya Tanzania bado ni ndogo sana. Tunachokipata ni kidogo, sio ndogo eti kwamba tuko mbali, we are almost there, lakini kucompare na industry za Marekani, UK ni bado. Kwa hiyo wasanii tunachokipata ni kidogo sana. Ukifanya wimbo na mwenzako kwa upendo, ukitaka tena umkalie kooni bwana, asilimia 50 za kwako, 50 za kwangu, ni kama umsaidii, kama unamdidimiza. Hivi ndio ukifanya hivyo baadaye madhara yake, malipo yake unakuja kuonekana wewe si chochote si lolote. Lakini mimi sijawahi kumchaji mtu yoyote kwenye collab, na sijawahi hata kumwambia mtu bana eti naomba unipatie milioni 2 ninunue mavazi nije kwenye video yako, sijawahi. Yeah, so nadhani ni miscommunication between watu wake ambao walikuwa wanamsimamia na viongozi wangu, kwa sababu viongozi wangu pia wana taratibu zao, muda wao, sorry bro. Wana taratibu zao, muda wao pia wa kufanya kazi, nifanye kazi kwa muda gani na ratiba nyingi. Kwa hiyo inawezekana wao tu wali misunderstand, labda walikosea tu kuwasilisha kufikisha kwake, lakini kama mimi nimemkosea na nimemfilisha, I'm so sorry my brother, we are just human being. Na mimi siwezi kuwa na nia mbaya, na kama unahisi kwamba labda sio umetoa pesa umepoteza, mimi na wewe ni brothers, we can talk, nitumie DM. Milioni 13 sio 15 ni pesa ndogo sana, sisivunje ndugu, no one knows tomorrow. Mimi naweza nikatafuta nikakupatia ukaendelea na maisha mengine, lakini kama nimekukwaza pia I'm sorry.
Alright, thank you. Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao watakuwepo pamoja na Sauti Sol na DJ Jozi kwenye Castle Lite Superior Sets, by the way, ambapo wewe ambaye uko nyumbani una nafasi ya kuchagua aje mkoa gani ambao wewe unapenda.
Aha.
It's completely easy. Unaenda www.castlelight.co.tz na hii ni unatakiwa unywe kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Kabla ya kufikisha miaka 18, nadhani Harmonize ndoto zake pengine ilikuwa ni kucheza mpira wa miguu. Mwenyewe amewahi kusema hivyo, lakini pia hata leo amesema pia.
Hata leo amesema.
Yeah, watu wengi wamenicheki Instagram kwamba hebu tuulizie sehemu ambapo ndo ilikuwa turning point ya Harmonize kuachana na mpira wa miguu kuendelea kwenye muziki. Yaani ilikuwaje, uliishia wapi kwenye mpira?
Okay, so mi safari yangu ya kutoka nyumbani kuja Dar es Salaam ni kuja tu kwa mishe zangu, nilikuwa nakaa na sister yangu and that. Na nilikuwa nawaza mpira kila siku, naamka asubuhi naenda kucheza mpira. Lakini turning point ilikuwa ni pale, mpira ni kitu Unahitaji physical, yani uwe fresh. So ili uweze kuwa fresh lazima uwe na uhakika wa kula asubuhi, mchana na jioni. So kipindi hicho mamangu alikuwa ni kama tegemezi, yani umeona. Na my stepdad pia hawakuwa vizuri kihivyo, na sister tunakaa kichumba kimoja. Kwa natakiwa niamke asubuhi niende nikacheze mpira, nirudi nikute chakula nile, afu jioni niende tena. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Ah, uongo.
Sometimes unakula saa 10, saa 11. Umeona? Kwa hiyo nikaona kwamba what should I do? So hiyo ilikuwa ni turning point yangu, nikasema unajua no one knows tomorrow, yani kwamba muda mwingine Mungu anakupa unachostahili sio unachokitaka. Kwa hiyo hiyo ndoto yangu ilifia hapa, but kwenye familia yangu kuna watu wengi sana wanacheza mpira. Kuna uncle wangu hapa, ni striker kabisa yani, yes, center forward kabisa. Nimeambia kwamba lazima upate exposure, kaa hapa miezi 6, unachotakiwa ni kucheza mpira tu, ufanye kazi yoyote, kuna ma house girl, house boy, wewe cheza mpira, amka asubuhi nenda uwanjani, rudi jioni nenda uwanjani.
Wewe piga boli.
Asubuhi ninapotoka mazoezini naendaga naye pia gym, then jioni anacheza mpira. Kwa hiyo mimi naamini kuna mtu atakuja kutokea kwenye familia yetu ata represent na kuachieve all my dreams.
Kuna yule dogo wako mmoja yule tulikuwa tunamtafutia timu.
Yeah, that's ndo huyo.
Naye anatwanga. Ah, ndo huyo eh?
Yeah.
Ah, safi sana.
James, sorry, kabla hujaendelea, Ibra kutoka Konde Gang yuko hapa pia, naomba tumkaribishe kwenye set.
Oh yeah. Yeah. Ah.
Ibra, Ibra please, kwenye set.
Chinga, what's going on? She
Oh yeah. Ibra. Asante sana. Tumekaribia. Asante sana. Naona bwana.
Wana perform performance nzuri sana. Na mimi nafuatilia performance zote. Kwa hiyo ndio cha msingi. Sasa inapokuja kwenye swala la kuperform, ina maana ishatani kuwa ni business sasa.
Ah.
Kwa kwenye swala la biashara sio shabiki, sababu performance bila lazima niende nika perform, nijiandae, niweze nitaperform hivi, nitaingia hivi, nitashuka na kamba, nitafanya nini.
Sio ushabiki tena.
Unafanya vitu ambavyo vinakaa pale ni history ya milele na milele, si ndio? Kwa hiyo swala la kuperform tuliweke pembeni. Watanzania lazima waelewe. Unaweza ukawa na mapenzi na Yanga, lakini kama je, ingawa Yanga, ikiwa Yanga wameshindwa ku afford gharama zako za kuperform, maandalizi yako na what you need to deliver good performance, afu Simba wameweza, unashindaje kufanya?
Gharama zako.
Ikiwa Simba wameshindwa, Yanga wameweza, unashindaje kufanya? Kwa hiyo mimi sidhani msiwa judge wasanii ambao wa huku wana perform huku. Kuna mapenzi na kuna biashara, vitu tofauti, lazima mtambue. Kwa mimi I'm proud of the teams, I'm proud of my brothers, kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu au aidha ziko ndani kwa kutokuwa na makubaliano, labda nilishindwa kuperform kwenye baadhi ya teams, sio moja, nilishindwa kuperform kwenye baadhi ya teams tofauti tofauti.
Oh yeah.
So mimi najiandaa tu vizuri, inshallah next time timu itakayonihitaji, umeona bana, nitafanya. Na muda mwingine mapenzi yana nafasi yake pia, kwa unaweza ukafanya ukaona bana, hii ni timu yangu, ingawa amenipa hii nyingine nitaongeza mimi mwenyewe tukomeshe, sababu hili ni chama langu. Kwa hiyo next time inshallah I'll do it. Yeah.
Kauli kama hiyo ameitoa Neymar jana kwamba it is about business. Of course, watu walimuona Cristiano Ronaldo kichaa kutoka EPL kwenda Saudi Arabia, lakini sasa hivi kila mtu anaelekea Saudi Arabia.
Of course, of course. He made money. He made huge money.
So it's about business.
Yeah, me, I'm proud of that. I'm proud of that, yeah.
Yeah, speaking of Saudi Arabia, kuna watu wako online hapo wanatokea Saudi Arabia. Shout out sana, tutakuwa wenyeji wenu soon. Tuje tumwangalie Ronaldo akikipiga au ni Neymar, vyovyote inavyokuwa. Ibra, muda mrefu sana huonekani, yani zaidi ya watu kukuotea mara moja moja kwenye Instagram. Sio rahisi kukutana na Ibra. What's going on, man?
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kushukuru vyombo vya habari vilivyojitokeza hapa. Ni changamoto mbalimbali, kwa sababu unajua binadamu tunavyoumbwa kuna changamoto ndani yake. Tunaweza tukawa na mipango, lakini mipango ya Mungu ikawa ni zaidi yetu. So yeah, nipo bro.
You okay lakini?
Yes, I'm good.
Kwa sababu industry inakuhitaji ujue.
Of course.
Yeah. So mzee ameshatuambia kuhusiana na issue zako za distribution ndo zinachelewesha wewe kutoa ngoma. Albamu yako itatoka lini?
Kwanza speaking of Ibra, so distribution kama nilivyoelezea mwanzo kwamba itakiwa sasa ni withdraw extra money ambayo haipo kwenye business ya muziki niweze kushoot video ya Ibra. Kwa tumekuwa tukifuatilia na tunaendelea kufuatilia na kuiomba tu serikali kwa sababu sisi tunachokifanya ni sanaa. Sanaa ni uchumi wa nchi, si ndio? Kwa hiyo ikitokea mtu anayataki sanaa, it means kwamba anayataki nchi, si ndio? Kwa sababu kama unavyoona Ibra ameshindwa kutoa miezi almost 6 months hajatoa kazi, si ndio? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni watu wamekusudia kuua sanaa yake. Kwa kama serikali itaweza kutusaidia, tutashukuru zaidi, lakini so far tumeona sasa muda mwingine mtu akiwa anakushambulia ukimwachia tu, muda mwingine anakuwa ni sio vizuri pia. Kwa hiyo tumetake action na tunashukuru tunapata support Nzuri, lakini soon as possible kuna kazi mpya Ibra lazima itoke kwa sababu hatuwezi tukakaa tu hivyo, at the end of the day itakuwaje sasa? Kwa hiyo nimekaa na viongozi tukafanya investments zingine na kuna project kubwa ya Ibra inakuja na haiwezi kumaliza hata mwezi huu, mwezi huu.
Ah, okay.
Yeah, mwezi huu, yeah.
Sema mimi naamini Harmonize kama unaweza kuwanunulia watu ma Range Rover nini, unaweza kumlipia video akaifanya.
Ibra's coming back. Sasa hapo unachanganya vitu. Sasa hapo unachanganya vitu. Kuna biashara, kuna maisha personal. Utakuwa hela yako yote unaweka kwenye biashara tu, hauna hata hela nyingine tu hizi kweli.
Unamkopesha?
Au hata bia. Range ni bia zangu hizo usiku.
Eh bana, unajua tumebonga sana, hatujasikia ngoma bado, the remix ya Single Again.
Kweli?
Yeah, it's time already.
Na umechelewa kuja, tuna maswali yako mengi sana. Kakaangu James Tupatupa alikuwa anamuulizia mambo ya Miriam Odemba, nikamwambia ni modo mkubwa duniani.
Yeah.
Kakako ndo amekaa hapa, lakini let's go straight up to the new song, my brothers.
Yeah, sure.
Yeah.
All right, ODG, let's go, man.
Ladies and gentlemen, biggest remix in the world. This is Konde Boy featuring Ruger. Seven, pass me champagne, man. I wanna pop it. The boy pass me the wee. Woo! Let's